Mesut ndiye namba 10 bora kwa kizazi hiki na anafanya kila kitu ambacho mchezaji wa kariba yake anatakiwa kufanya. Ana kitu cha zaidi ambacho si kila mmoja anaweza kujaliwa. Ni maneno ya Jose Mourinho mwaka 2012 wakati akiuelezea uwezo wa kiungo Mesut Ozil aliyekuwa naye pale Real Madrid. Wakati nikiwa na peruzi kwenye baadhi ya mitandao, ghafla naiona taarifa kwenye mtandao wa goal.com kuwa Ozil hatajumuishwa kwenye kikosi cha wachezaji 25 watakaoshiriki ligi kuu ya Uingereza na klabu yake ya Arsenal, na ikiwa ni siku chache tangu aondolewe kwenye kikosi cha Europa League msimu huu. Ni taarifa inayoshtua na inaumiza. Mesut ni mmoja kati ya wapishi bora wa mabao duniani, kando ya udhaifu wake katika ukabaji. Ameshiriki katika michezo 581 akifunga mabao 102 na kutoa pasi nyingi za mabao. Leo hii hatakiwi tena. Sio Ozil wa kuwaniwa tena, anatazamwa kama mabaki ya mchezaji. Mikel Arteta si muumini wa mpira wa Ozil na alitaka aondoke akaonyeshe uwezo wake kwingine, ila yeye akaamua kusalia Arsenal kwa kile kinachodaiwa ni kuendelea kulamba mshahara mnono ambapo analipwa pauni 350,000 kama ilivyo kwa nahodha Aubameyang. Ni mshahara mnono, ni pesa chafu ambayo si kila mtu anaweza kulipwa. Ni lazima uwe unaonekana unachokifanya. Ozil kazingatia kwanza pesa kabla yetu sisi ambao tumekuwa tukifurahia zaidi kipaji chake. Mwana ametukana. Pesa hii hii iliyomlainisha Yuda Iskariote apokee vipande 30 ili amsaliti Yesu, ndiyo Mesut anaitaka ili atukatae tunomfurahia. Hatuna cha kumlaumu, anayajua maisha yake zaidi kuliko tunavyomjua. Mesut awapo dimbani anarahisisha maisha, anatuma na ya kutolea. Macho yake yanaweza kukupa hisia labda amechoka, lakini ndivyo alivyo. Anacheza kwa starehe, hataki bugdha, ni mtu haswa. Hadithi tamu ya Mesut Ozil inaishia vibaya, inatamatika visivyojulikana, inaisha kwa simanzi kuu, nasi tunabaki kuguna tu. Tuliungana naye kuwalaani Wajerumani walipombagua, kwa sasa tumemsahau. Ukikumbuka ubora wa Ozil na hali anayopitia kwa sasa, ni ngumu kukubali haraka. Arsenal hawamtaki, Ujerumani hawamtaki, wachache tunaomtaka, hatuna uwezo wa kubadili hiki kitu. Yeye kaipenda pesa. Hii ni Sports Back to Back ya Clouds Digital. Mimi naitwa Big Phil.